Kwa majina naitwa Mwende Macharia, ni mtangazaji wa redio kwenye kipindi cha Connect Radio Maisha.
Kwa nini media za Kenya hazipigi mziki wa Kenya?
Media za Kenya zinapiga mziki wa Kenya. Hasa pale mimi nilikuwa ninafanya kazi, tunafanya kipindi kinaitwa Connect between 12 na 3 PM kila siku. Tunacheza mziki wa Kenya. Sema labda kuna hitaji la kuongezea zaidi ya vile ambavyo zinachezwa katika media zingine, kwa sababu kila media Kenya iko na sound yake, na sound yetu ni African Contemporary. Kwa hivyo hatuwezi kukwepa kucheza mziki wa Kenya.
Na unazungumziaje kampeni ya #PlayKEMusic?
Kampeni nzuri, movement nzuri sana ile kwenye mitandao ya kijamii imekuwepo, na nafikiri kwamba kwa sababu iko tena in 2019, it's about time iwekwe zaidi ya mjadala. Kama sasa hivi tuko na wabunge vijana ambao wanaelewa sanaa, akina Jaguar, akina Babu Owino na wengi tu, wasanii washinikize kwamba iwekwe mswada katika bunge ili iwe zaidi sasa ya kwamba ni mjadala, iwe hata ni mswada ambao utakuwa policy kwamba tunataka kiwango kama hiki ndio kiwe kinachezwa katika redio na vitu kama vile. I feel like it's about time wapeleke next level lingine wasanii.
Na je, ni kweli kwamba watu wa Kenya hawapendi sana mziki wa Kikenya?
Sidhani hivyo kwa sababu I mean, sisi ni Wakenya, mbona tusipende wasanii wetu? Ila nahisi kwamba hitaji lililopo ni wasanii wetu kukubali kwamba pia kuna kazi ya ziada ya kufanya. Ndiyo redio inaweza kukucheza, redio moja tunaweza kukucheza na redio nyingine ikaweza kukucheza, lakini sasa wewe mwenyewe ukaweka zaidi effort ya kupeleka mziki wako katika kiwango chingine. Watu wanapenda mziki wa Kenya. I mean, tunacheza akina Otile, watu wamewapenda, akina Sauti Sol, watu wamewapenda. Au wote si wa Kenya kwani?
Je, ni kweli kwamba media za Kenya zinakwepa kupiga nyimbo za Kenya kutokana na sheria ya kuwalipa wasanii kila wanapopiga wimbo wa msanii kwenye redio ama TV?
La hasha. Kwa sababu gani? Kila mwaka hiyo ni policy nayo ipo. Kila mwaka media zote ambazo zipo Kenya kuna kiwango fulani. It's a standard price ambayo huwa iko. Kama sisi as standard kuna kiwango fulani huwa lazima kipelekwe kwa PRSK ama MCSK, huwa kipo hicho kiwango. Na kipelekwa kule sasa hao hizo PRSK ama hivyo makundi and has disbursed the monies. So sidhani kama hiyo ndio tatizo kubwa.
Na kwa kiasi gani unahisi Bongo Flava inapendwa zaidi Kenya?
Nitasema kwamba Bongo Flava imepenya sana kwa sababu utakuta sana wabongo wanaimba kuhusu mapenzi. Mapenzi, mostly wanaimba kuhusu mapenzi. Na muziki ambao unaimba kuhusu mapenzi unagusa hisia za watu. Hata Wakenya ambao wanaimba kuhusu mapenzi, wengi tu nyimbo zao zimependwa. So sitasema kwa wao wako na kitu special sana. Wanaimba music ambayo ina connect na watu na watu wamependa. Alafu of course wana push sana, hiyo nao si siri. Mimi nikiangalia Wasafi wamekuja, Diamond alikuwepo, ameleta vijana wengine kina Harmonize, wana push sana. So hiyo wanaimba muziki ambao unagusa mno binadamu ama wanadamu, unakuta kwamba wanapenya kiurahisi, and of course hustle yao.
So ni wasanii gani kutoka Tanzania wanafanya poa sana nchini Kenya?
Na kama halo taja Diamond na kundi lake la Wasafi ambaye shemeji yetu. And of course shemeji yetu mwingine Alikiba, utakuta kwamba amependwa sana. Nandy kwa hivi sasa anauza sana Kenya. Nani mwingine, Vanessa. Yeah, hao ndio baadhi ya wasanii ambao watu wamewapenda.
Ni nini kifanyike ili muziki wa Kenya uwe na nguvu kubwa nchini kuliko nyimbo za nje?
Of course, kama I mean, it's important kwamba media icheze mziki, radio stations and other media, I mean, TV na vitu kama vile. Lakini pia nawapa changamoto wasanii ambao ni wa Kenya ambao nawacheza sana kwenye show yao kwamba tukisha kucheza kisha nini? Unaweka kazi katika your craft, kujiuza, kuwa na brand ambayo inauzika. So tu na sisi wa Kenya ambayo itauza Uganda, itauza Tanzania, itauza hata Sudan, itauza South Africa, itauza hata katika continent zingine. Hicho ni kitu muhimu. And of course, zaidi ya yote tuimbe muziki mzuri, muziki mzuri siku zote unauza. Otile alikuja hapa juzi, sasa hivi amekuwa kipenzi cha watu, aliconcentrate na muziki mzuri na wale wengine ambao sikuwataja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.